Sasa huu nyama unaanzia hapa, tunapata hao ambao wawili wakiwa wanakimbizwa baada ya kuiba vitu fulani kwenye huu msitu. Sasa walikuwa wanakimbizwa na kiumbe chingine cha ajabu. Mmoja alikuwa anashika hii bidhaa kama mjiti na mwingine alikuwa ameshika hiki kijibox. Sasa after amefika hapa, huyu mmoja akamwambia tunafaa tupigane na hiki kiumbe, lakini mwenzake akamwambia hatuwezi pigana nacho, kiumbe chenye hata hakieleweki venye kinakaa, tunabidi tukimbie hapa. Sasa leo wakiwa wanaendelea kukimbia, kwa bahati mbaya sasa walianguka hapa na kile kiumbe kikawa kimefuata ule mjiti ambao ni magic stick na kikauchukua. Sasa tunatupa kwenye scene nyingine ambapo tunampata bidada ambaye anaitwa Joy. Huyu bidada alikuwa amempoteza mamake. Sasa babake alikuwa amemwambia wanafaa wasafiri kuelekea Australia. Ile ilikuwa imemkata sana, maana alikuwa anaacha mabeste zake, na baada ya muda mabeste zake alikuwa amempigia kuwa wako kwenye home guy, hivyo alikuwa anafaa pia yeye aende, lakini ilishindikana. Sasa tunatupwa huku kwa huyu bidada after amefika zake Australia, alikuwa amejiunga na chuo fulani ambako alikuwa anafaa waende kwenye museum fulani wakafanya utafiti. Sasa kuna huyu mwalimu alikuwa anaelezea story kuhusu wale ambao walikufa pale mwanzo mwanzo wa sinema. Sasa kuna mwamba fulani hapa akawa anasema, mimi nilikuwa kati ya hao watu alafu mimi sikufa mbona? Watu wakawa wamecheka kidogo. Sasa baada ya muda hapa tunawapata wakiwa kwenye ile gari wakawa wanaendelea kwenye museum. Sasa kuna huyu jamaa fulani ambaye anaitwa Owen. Huyu jamaa alikuwa ni bright sana shule, lakini shida yake moja ilikuwa ni jamaa anaongea sana, ni hapendi kabisa kunyamaza. Sasa kuna huyu bidada fulani hapa akamwambia, wewe hem nyamaza, kila wakati unaongea tu wewe, hauchoki. Joy akawa amecheka pale. Sasa baada ya muda wakawa washafika kwenye hiyo museum, wakawa wamepatana na huyu Dr. Rose ambaye ndo alikuwa ni kiongozi pale. Sasa akawa anaelezea kila kitu kuhusu ile museum. Sasa kwa huyu bidada yetu ambaye anaitwa Joy akawa ametembea mpaka akafika sehemu fulani ambayo akaona ile stick ambayo tuliona mwanzo mwanzo movie ilikuwa imechukuliwa na yule mwamba, mara akashtuliwa na Owen pale. Na wale wengine wakawa washafika, lakini kulitokea kitu cha ajabu hapa. Mara ile stick ikawa ishatoka kwenye ile glass ambayo ilikuwa imehifadhiwa, na ile glass haikuwa imevunjika bana. Ile Joy ameshika ile stick ikaanza kuwaka bana, na kila mmoja ambaye alikuwa pale karibu akawa amechoreka kama kitatu fulani kwenye sura. Hi, mara mwalimu akaja, mbona mmeshika hiyo kitu namba amewatuma muitoe, hemregesheni. Wakawa wanajaribu kujitetea, lakini mwalimu wao akawa anafoka, hamtaki kushika kitu bila ruhusa, mmenisikia? Haya nifuateni na sitaki mshike kitu chochote ambacho hamjapewa ruhusa hapa. Da. So akawa wamejishenga mpaka kufika hii sehemu nyingine hapa. Lakini yule Joy akamuuliza mwalimu kipi ambacho chaendelea, maana hiyo kitu ilitoka kwenye kile kioo na hakikuwa kimefunguliwa. Lakini yule mwalimu hakumjibu jibu mantiki ama jibu ambalo lilikuwa linaeleweka. Joy akazidi kuuliza, na kama huna majibu, na vipi kuhusu mwenye ambaye alivumbua hii makavazi yuko wapi? Sasa ndo pale mwalimu akaamua sasa awajibu ukweli, yani kinagaubaga. Ndo akamwambia mwenye ambaye alivumbua hii makavazi hakuwa mmoja, lilikuwa kundi la watu ambalo lilikuwa linafanya utafiti. Na baada ya kuwa wamevumbua hii makavazi, wote walikufa vifo ambavyo hata havieleweki. Hakuna mwenye ambaye alibaini kuwa amekufaje, yani walifanya kupotea tu, hakuna mtu ambaye alijua ameenda wapi. Pale wakazidi kuuliza, na vipi kuhusu zile nguvu ambazo zimetoka pale kama za kichawi after tumeshika ile stick, vipi zile alama ambazo zimetokea kwenye sura zetu ina maana gani? Tunataka utueleze kitu tuelewe, maana mwalimu kama unataka kutuficha mambo mengine, na hapa tumekuja ili tupate kujifunza. Ndio pale mwalimu hakutaka kuwajibu, akachukua bidhaa nyingine hapa kutoka hapa chini na akamwambia kuna hii bidhaa nyingine hapa ambayo ilikuja pamoja na hiyo magic stick ambayo mmeshika. Sasa jaribuni kuishika nyote muone kama kutatokea hiyo alama ambayo mmesema imetokea, maana mimi sijaona alama ambayo imetokea, nimekuja pale tu mmeshika. Sasa kila mmoja akashika kile bidhaa, lakini Joy alikuwa ni mwoga sana, yani alikuwa anasikia wasiwasi. Mara akasikia sauti fulani imetoka kwenye kile kijibox ambayo ilikuwa ya mamake ikimwambia mwanangu shika hapo. Sasa ile Joy ameshika tu, kulitoka mwanga mwingine mwekundu ambao ulifanya wote wakapotea, alafu wakajikuta kwenye hii sayari. Aro. Sasa before tuendelee na huu nyama, ningependa uweze kusubscribe na kuturn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata kila unyama nitakao post. Na kama umefanya hivyo, aro, let's go. Kila mmoja pale alikuwa na wasiwasi sana, ni hakujua afanye nini wala atende nini. Sasa kuna huyu bidada ambaye anaitwa Kelly alianza kumfokea Madam Rosa na kumwambia, hayo yote ndio umesababisha, umetufanyia nini sasa eh? Hiki ni kitu gani ambacho umetufanyia mwalimu? Lakini huyu bidada kwa jina la Joy aliambia, tafadhali tulieni basi nyote, simtulie. Sasa kuna huyu mwamba ambaye anaitwa Owen akamwambia, hivi hamsikii huo muziki ambao unatoka kwenye ule msitu? Ndio tunasikia. Sasa huu Madam Rosa akamwambia tunafaa tuende pale msituni tukaangalie kipi ambacho kinapatikana kule, maana hapa kwenye hili janga hatuwezi tukapona tukikaa huko. So wote wakawa wamejichenga mpaka pale kwenye ule msitu. After wamefika hapa, waliona mwamba kwa jina la Madrock akiwa anakaa kama amekufa. Ile wamemkaribia, mara akaamka, alafu akasema muda umewadia. Wakashtuka.
Muda gani ambao umewadia tena? Aliuliza huyu Joy. Kisha huyu mwamba akamuita yule Joy daughter of art. Daughter of art ndo nini tena? Akaambia nyinyi nyote mmeconnectiwa kama element za art. So hapa mahali kuna mnyama ambaye anaitwa beast. Sasa kama kuna mmoja wenu yoyote ambaye hatajua uwezo wake kutumia, basi atakuwa shidani. Mara wakaanza kusikia vitu vya ajabu, wakawa wanamuuliza sasa tutajisaidiaje? Tafadhali tuambie. Leo wanamuuliza maswali, walisikia mwalimu wao akiwa anawaita, njooni tukimbilieni huku tafadhali, msiende huko ni kubaya. Sasa wale wakaanza kukimbia sasa. Huu mwamba kwa jina Madrock akamwambia msikimbie, muonesheni beast kwa nini ni kina nani. Lakini kwani walimsikiza? Huu Madam Rosa akiwa anakimbia alipatana na kiumbe cha ajabu, akapigwa moja akawasha dondoka hapa na akawasha zirai. Huku tunatupo kwa wengine wakiwa wanakimbia. Sasa Kelly ilikuwa bado kidogo tu amalizwe, lakini huyu bidada kwa jina la Joy akawa ashamuokoa hapa. Lakini sasa after amemuokoa kulitoka kitu cha ajabu. Ile yule beast anamkaribia huyu Joy. Joy bana alipotea pale ndani ya mti, cheki. Ala, sasa huku wengine wakawa wamekimbia. Mara tunampata huyu Madam Rosa akiwa ndo amepata fahamu hapa. After amepata fahamu, kuna kama kiumbe fulani ilikuwa kinataka kuingiza kidole kwenye sikio lake. Akaambia acheni ujinga. Kumbe Madam Rosa si kiumbe cha kawaida, na yeye ndo alipanga huu mpango wote ili aje apate hizi treasure ambazo zilikuwa zimebakia kwa huu msitu. Kwa hivyo akamwambia hawa watu wake, nataka mzidi kuwasukuma hawa watoto ndani ya msitu kabisa, mmenisikia? Huku tunampata Joy akiwa ameamka, alafu akawa amekutana na Madrock akawa anamuuliza nimefanikiwaje kutoka pale, tafadhali nielekeze. Madrock akamwambia kila mti hapa una mtu wake ambao unaweza ukamsaidia. Sasa wengine wakawa walifanikiwa kumkimbia yule beast. Sasa wakawa wanarudi, sasa hapo tunabidi tutafute chakula, maji, maana hapo tutakufa sisi. Sasa wakawa bado wanajadiliana, hawajui wafanye nini wala watende nini. Kila mmoja alikuwa na wasiwasi kinoma noma. Sasa hapo tutafanyaje jamani? Sasa huyu bidada akawa amekuja akawaambia nimepata mahali ambapo tunaweza tukajificha, ndo akawa ashajichenga mpaka huku. Lakini baada ya kufika huku, kila mmoja akaanza kuvumbua nguvu zake. Kama huyu Owen akasema pale kwenye ukuta kuna njia ambayo tunaweza tukaitumia ili kwenda ndani. Mara huyu bidada akanyosha mkono, hakujua hata imekuwaje mpaka akanyosha ile mkono, alafu wakaanza kuona kama jicho na vitu vingine kama hivyo. Huku tunatupa kwa Madrock akiwa anamuelezea huyu bidada kwa jina la Joy historia yote ambayo ilitokea. Kitu cha kwanza alimwambia Joy kuwa yeye ana nguvu za ajabu, anaweza kucontrol nature na anaweza kuponya magonjwa yote duniani. Lakini akamwambia nataka nikuelezee kitu ambacho kilitokea hiyo miaka ya nyuma iliyopita. Sasa hapa nataka tuelewane vizuri mtazamaji. Madrock akaanza kumuelezea akamwambia hiyo miaka ya nyuma kulikuwa na bidada fulani ambaye alikuwa ameteuliwa atakuwa anaponya kila ugonjwa ambao utakuwa umevamia hii kingdom. Lakini sasa baada ya kujua vile kwa yeye ana huo uwezo, akaendelea kufanya utafiti na akagundua kuwa kuna treasure, yani kuna bidhaa fulani akizitafuta na akiziunganisha zikiwa zote tano, atakuwa na uwezo kama wa Mungu na atakuwa anaweza kucontrol kila kitu duniani. Sasa wale wenzake kwenye ile kingdom walipojua na nia hiyo, waliamua mfukuze na asiwahi rudi tena, na walipomfukuza wakampeleka duniani. Lakini kila alipopata watu wa kuwahadaa aliwahadaa na akawaleta huku ili aendelee na ile mbinu yake ya kutafuta hizo treasure. Na yule Madrock akamwambia mwenye ambaye anafanya hivyo vyote ni yule mwalimu wenu ambaye aliwaleta huku. Kwa hiyo mjue huku hamkuja kwa bahati mbaya, lilikuwa ni dhamirio lake. Ala, sasa Joy akawa amemuuliza yule Madrock, sasa kwa hivyo tunafaa tufanye nini? Akamwambia unafaa uungane na wenzako na mtafute bidhaa fulani ambazo hazifai kupatwa na huyo Madam Rosa, maana mtakuwa hatarini nyinyi pamoja na hii kingdom yetu. Sasa ndo pale Joy akamuuliza tunafaa tufanye nini? Ndo yule mwamba akamwambia kuna bidhaa ya kwanza mnafaa muipate sasa usiku na msiruhusu aipate yeye. Akamuuliza sasa tutaijuaje? Akamwambia ikifika hiyo mida tu ya usiku kuna mahali utaenda, akamwelekeza, alafu utaiona tu, maana wewe ndo ni mtu sahihi ambao unafaa uichukue ndo yeye aipate kutoka kwako. Na pia akamwambia anafaa jipake matope ili Beast akimuona asiweze kumtambua. Haya, after amefanya vile akawashajichenga. Huku ndo unapata mabeste zake wakiwa wamepata pale mahali ambapo pana zile five element ambao wanafaa wapagusa wakiwa wote watano ili paweze kufunguka. Ile huku Joy anatembea mara akapata na Beast. Alafu baada ya muda akawa ashafikiwa na huyu mwalimu wake, akawa ashamwambia vipi, umefanikiwa kupata chochote? Ndo akamwambia mimi nimpata mzee fulani amenieleza kila kitu kukuhusu wewe, kwa hivyo nimeambiwa wewe si mtu mzuri. Lakini mwanamama akawa anajaribu kujitetea, lakini Joy akamwambia mimi siwezi kukusikiza wewe, achana na mimi, na nikiondoka hapa sitaki unifuate hata kidogo. Joy akawa bana amekataa kabisa, hataki kabisa kumuelewa huyu Madam Rosa. So Baada ya pale Joy akawa ashaamua basi achane na yule Madam Rosa na ajichenge aende kivyake. Madam Rosa kusikia vile alikasirika kinoma noma. Huku tunapatana na wale mabeste wanne wakawa wanataka kukimbia, mara ndio huyo Joy akawa ashafika, akamwambia tunafaa tugusie hapa mahali tukiwa sote watano ili paweze kufunguka tuingie ndani, kama si hivyo huyu beast atatuua sasa hivi hapa. Sasa ikabidi wote watumie zile nguvu zao pale wakiwa wote watano na wakafungua pale maskani, na baada ya kufungua pale maskani sasa walishangaa wakajikuta kwenye sehemu nyingine kama hii bana. E bwana we. So hapa ndo inakuwa mwisho wa episode 1. Ili ujue kipi ambacho kitaendelea hapa, nikipenda uweze kusubscribe na kuturn on notification bell, na tupatane katika episode itakayofuata kesho mapema saa 2 usiku. Bye. Mimi naitwa Mr. Now na ni Mr. Now Recap TZ.